Masaki akiwa na Zuchu. Unaweza kumwangalia sasa hivi hapa ndo amepiga zake nguo fulani hivi ya kitambaa, pensi yake fulani hivi Swahili kabisa. Ndio hivyo bwana, Diamond majira fulani hivi ya saa 5 usiku na amefika maeneo haya kwa ajili ya kuintroduce moja kwa moja msanii mpya kabisa. Ndio hivyo. Mtazamaji wewe unaangalia hapo sasa hivi ni Diamond pamoja na Zuchu wakifanyiwa interview kuongea mawili matatu. So kama angalia namna gani ambavyo amevaa, unaweza ukaelewa kabisa namna gani amevaa Kiswahili kabisa, kitamaduni kabisa na vitu vingine kaa hizo. Unaweza ukaona Diamond amevaa kikofia fulani hivi, cheni za kutosha, kipensi fulani hivi. Mrembo Zuchu pia na yeye yuko kavaa kisketi na nini, komando kabisa, kipensi nini. Unaweza ukaona pia of course amependeza, kama ulivyowaona hapo. Ni kwenye usiku wa Swahili Night. Kumbuka leo ni usiku ambao Wasafi anaenda kuintroduce msanii wao mpya kabisa, baada ya kupita muda kama miaka miwili mitatu hivi tangia wamtambulishe Zuchu, so wameona ni muda sahihi wa kwenda kuintroduce msanii mwingine mpya kabisa ambaye mpaka sasa hivi bado hajatangazwa ni nani, lakini ndio hivyo, Diamond na Zuchu tayari amefika hapa kwa ajili ya kuweza kuintroduce msanii wao mpya kabisa. Na hapo unatazama hapo ni Diamond anazungumza mambo yake hapo na nini, ili kuweza kufahamu ni kipi ambacho kinaendelea. Of course ni mtu ambaye alikuwa anasubiriwa kwa ajili ya kuja kuanza shughuli rasmi kabisa. Tunafahamu Diamond ndo CEO wa record label ya Wasafi, kwa hiyo anapokuwa anafika basi kila kitu kinakuwa kiko sawa. Zuchu naye pia yule pale ndo ameenda hivyo, anaanza kuingia ukumbini kabisa rasmi kabisa kwa ajili ya shughuli kuanza. Ndo hivyo Diamond tayari ameshafika hapa kwa ajili ya mambo yenyewe kabisa kwenda kuanza hapa.